Nafsi zimependezeshwa kufanya ubahili, yaani nafsi katika maumbile yake, yaani mtu ukiona ni mkarimu, maana yake anapigana na nafsi yake.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Lakini hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika dunia hii hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuishi bila mahasidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mahasidi na anatuepusha, anatukinga na mahasidi bila sisi kujua. Kwa hayo yote tunatakiwa tuseme alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kufikia. Kwa maana kwamba kuna mengi ambayo hamyajui kuwa ni neema. Kwa hiyo mtashindwa kushukuru kwa kutojua kwamba hii nayo ni neema. Mfano mdogo tu, ni nani ambaye amewahi kushukuru kwa siku zote ambazo tunaingia hapa msikitini hili paa halidondoki kwetu? Tunaona kama hili haliwezi kudondoka. Kule kutodondoka ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi hatujui. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi ni sehemu tu ya shukurani. Ama shukurani yenyewe ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake. Huku ndio kushukuru kwa hakika. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanyaje? Kwa kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Jana wakati tunasoma aya zetu tuliishia katika aya inasema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, kwamba nani vya Mwenyezi Mungu vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Yaani vitu vyote vilivyopo mbinguni ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika na kila kitu ambacho kipo huko ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na vilivyopo ardhini navyo ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, ardhi ni vya kwake, vilivyopo juu ya ardhi ni vya kwake. Lakini si hivyo tu, hata vilivyopo katikati baina ya ardhi na mbingu navyo ni vya nani? Vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vya Mwenyezi Mungu. Wa kana Allah, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bikulli shay'in, kwa kila kitu, muhitwa, amekizunguka. Jeuri haina faida yoyote, kiburi hakina faida yoyote, dhulma haina sababu yoyote. Hivi vyote viko mkononi mwa nani? Mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio anavimiliki. Leo biidhnillahi tunaanza nambari 27. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yastaftunaka fin nisai, wanakutaka fatwa kwa wanawake, fin nisai, kuhusiana na wanawake. Kulillahu, sema Allahu yuftikum fihinna, Mwenyezi Mungu atakupeni fatwa, atakujibuni kuhusiana nao. Wama yutla alaikum fil kitabi, na yale yaliyoandikwa juu yenu katika kitabu, yani katika Qur'an, yale ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaelezea kuwa wanawake wana haki gani, wanastahiki nini na nini wajibu wa mtu kwa wanawake. Yuftikum fihinna wama yutla alaikum fil kitabi fi yatama nisai, kuhusiana na mayatima wanawake. Allati, wale ambao la tutuhunna ma kataba lahunna, ambao hamuwapi kile alichoandika Mwenyezi Mungu, alichoandika kuwa wapewe. Watarghabuna, na mnataka nyinyi, yani mnapenda, antankihuhunna, kuwaoa. Walmustadhafina minalwildani, na wadhaifu katika vijana watoto. Wa antaqumu, Na kwamba antakumu liliyatama bilqisti, na kwamba namsimamishe kwa mayatima, msimamishe uadilifu. Wama tafalu min khair, na lolote mnalolifanya katika kheri, fa inna Allaha kana bihi aliman, Mwenyezi Mungu amekuwa kwa hilo mnalolifanya anajua. Hii ndio aya ambayo leo tunaanzia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema wayastaftunaka, na wanakutaka fatwa. Yastaftunak, wanakutaka fatwa. Wakati iliposhuka aya inayozungumzia mirathi, ilikuwa nzito sana kwa Waarabu. Wao walikuwa na msemo wao kwamba la nutiya nisai malan wala wildan, sisi hatuwapi mali, yani ya mirathi, watoto na wanawake. Kwa sababu gani? Wao hawapigani vita. Wao walikuwa wanaona mtu anayetakiwa kupewa mali ni mtu ambaye anapigana vita. Kwa hiyo mirathi ikitokea wanakuwa na tatizo. Kwa hiyo wakamwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumtaka fatwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume kwamba kul, sema, kul wallahu, kul Allahu yuftikum, kwamba Mwenyezi Mungu anakupeni fatwa. Wama yutla alaikum fil kitabi, na ya fihinna, na wama yutla alaikum fil kitabi, na yale ambayo yameandikwa juu yenu katika kitabu, kwamba katika kitabu cha Qur'an ukienda sura ya aya ya pili na aya ya 12 pale imeelezwa kuhusiana na wanawake kwamba watoto watu nisai sadaqatuhinna nihla, wapeni wanawake mahari zao. Lakini vile vile kuna aya ile inayozungumzia mayatima na ni mirathi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, wanawake wapate sehemu moja ya wanawake, wanawake wawili wanapata sehemu ya mwanamme mmoja. Ndio hii wama yutla alaikum fil kitabi, na yale yaliyoandikwa juu yenu katika kitabu. Fiatama nisai, kuhusiana na yatima mwanamke au natima wanawake, allati, wale mayatima ambao la tutuhunna ma kataba lahunna, ambao nyinyi hamuwapi yale ambayo wameandikiwa. Wanawake wameandikiwa kupata haki zao. Haki za kwanza wameandikiwa kupewa mahari yao, mtu asimuoe mwanamke bila kutoa mahari. Lakini vile vile wameandikiwa mtoto yatima wa kike anastahiki kupata mirathi kama anavyostahiki mtoto wa kiume, isipokuwa mafungu yanatofautiana. Allati la tutuhunna ma kataba lahunna, ambao nyinyi hamjawapa kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yao, kimeandikiwa, wameandikiwa wao. Lahunna, wameandikiwa wao, kwa maana wanawake wameandikiwa kupata mirathi. Watarghabuna an tankihuhunna, na mnatamani kuwaoa. Hapa ni wanawake wale ambao watu walikuwa wanataka kuwaoa. Wanataka kuwaoa vipi? Kwamba mayatima, ilikuwa mtu akiwa na mayatima anakaa naye, ikifika kama anamuona mzuri basi anamuoa. Lakini walikuwa na tatizo moja Waarabu wakati ule, walikuwa mtoto yatima anapokaa naye wa kike, ikitokea kuwa yule mtoto wa kike amekuwa, anamtupia nguo. Akimtupia nguo yule binti, maana yake yule binti haruhusiwi kuolewa na mtu mwingine. Akimpenda yeye atamuoa, na asipompenda anamwacha. Kwa hiyo yule binti atakuwa mpaka atakuja kufa akiwa mtu mzima, anakuwa hajaolewa.
Hii ni katika tabia za kishenzi walizokuwa nazo Waarabu kabla Uislamu haujaja. Watarghabuna an tankihuhunna, ambao mnataka nyinyi kuwaoa, walikuwa wakitaka kuwaoa wanawanyima mahari. Walmustadhafina min alwildan, lakini vile vile na watoto wadogo madhaifu katika watoto, walikuwa hawawapi mirathi watoto. Wa antaqumu liliyatama, na kwamba namsimamishe kwa mayatima bilqisti, namsimamie kwa mayatima bilqisti, uadilifu, msimamishe uadilifu kwa mayatima. Yani tunaamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu Bwana Mtume, anamwambia awaambie kwamba wasimamie uadilifu kwa mayatima. Wama tafalu min khairi, na lolote mnalolifanya katika kheri, fa inna Allaha kana bihi aliman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo jambo ambalo mnalifanya yeye ni mjuzi. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka watu wawasimamie mayatima, na kule kuwasimamia mayatima kwa uadilifu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua chochote kinachojiri kuhusiana na mayatima. Aya hii ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba maswahaba walikuwa wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwenye mambo ambayo wanaona kwamba yanaenda kinyume na nafsi zao na mapendekezo yao. Walikuwa tayari kuifuata dini. Sisi wakati huu mara nyingi mtu anauliza swali lile ambalo ana imani majibu ya swali lile yatakuwa yanamfedha, ama mambo ambayo anajua majibu yake yanaweza kuwa kinyume na matamanio yake, haulizi swali. Tuko pamoja? Utakuta mtu anauliza swali lile ambalo anajua majibu yake kwa vyovyote yanakuja kwake katika, atakuwa yeye katika position, safe position. Sasa yastaftunaka fi nisai, wao pamoja na kwamba ilitoka fatwa kwamba mayatima wa kike nao wapate mirathi na watoto wadogo wapate mirathi, bado wao walikwenda kuuliza swali, jambo ambalo linawaumiza. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kullahu yuftikum, sema kulillahu yuftikum, sema Mwenyezi Mungu anakupeni fatwa, anajibu swali. Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijibu swali. Kwa hiyo sababu nuzuli ya kwanza hapa ni kwamba kuliulizwa swali. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akajibu swali kuhusiana na mayatima, lakini akawarudisha wama yutla alaikum fil kitabi, yale yaliyoandikwa kwenye kitabu, anawarudisha kwenye kitabu kwamba hiki kitabu kilivyoandika msimamo ndio huo huo. Fi yatama nisai, kwa mayatima wa kike, allati la tutuhunna, ambao nyinyi hamjawapa makataba lahunna, kile walichoandikiwa. Wanawake wameandikiwa kupata mahari, ni haki yao, lakini watoto wa kike wameandikiwa kurithi mali za wazee wao, kama vile ambavyo watoto wa kiume nao wameandikiwa kuweza kupata mahari, kupata mali ambazo wameacha wazazi wao. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio tunaipata faida nyingine, allati la tutuhunna ma kataba lahunna watarghabuna an tankihuhunna, na mnatamani nyinyi kwamba muwaoe. Kama nilivyosema hapo kwamba katika jahilia walikuwa mtu anapokaa na yatima akishakuwa anamtupia nguo, akishatupia nguo maana yake yule haruhusiwi kuolewa na mtu mwingine, akimpenda atamuoa. Hapa inatufundisha kwamba ujahili ni kitu kibaya, na zama za ujahili zilipita, ni ngumu, na Uislamu umetukomboa sana katika ujahili ambao tulikuwa nao binadamu kabla ya Uislamu kufanya nini? Kuja. Kwa msingi huo, Uislamu ni neema kubwa sana ambayo mtu anatakiwa ashukuru, sio tu kwa nafsi yake, bali kwa watu wengine. Uislamu umekuja umeleta mambo ambayo Yanaleta faida kubwa sana. Na hapa anatuambia shekhe wetu ambaye amekufa juzi, anasema ayiftikum aidhan fil yatama allati targhabuna fi nikahihunna aljahiliyun. Hapa anasema anakupeni fatwa kwa watoto wa kike ambao walikuwa majahili, ambao walikuwa wanapenda kuwaoa, ima kwa uzuri au limalihinna, au kwa mali yao. Wala tadfauna lahunna maharan, na wala wao wanakuwa hawajatoa mahari. Fanahahumullahu azza wa jalla an dhalik, Allah subhanahu wa ta'ala akalikataza, akalikemea hili jambo. Faqala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana rajulu fil jahiliya, ilikuwa mtu katika zama za jahili, mwanamme, takunu indahu liyatima, anakuwa nyumbani kwake ana yatima, fayulqa alaiha thaubahu, anamtupia yeye nguo. Tuko pamoja eh? Fa idha faala dhalika, akishafanya hivyo, lam yaqdiru ahadun an yatazawajaha abadan, hawezi mtu mwingine kumuoa yule binti milele. Fa in kanat jamila, ikiwa yule mtoto ni mzuri, unaona, wa ahabaha, na akampenda, tazawajaha, anamuoa, wa akala malaha, na anakula mali za yule mtoto. Wa in kanat damima, na ikiwa yule mtoto sio mzuri, manaaha, anamkataza lirijali, anamanaha rijal hata tamuta, anakataza asiolewe na mtu mwingine mpaka afe. Fa idha matat, na ikitokea yule mtoto amekufa, warathaha, anamrithi. Faharama Allahu dhalika wa naha anhu, Mwenyezi Mungu akakataza ili jambo na aliharamisha na kulikataza. Walmustadhafina min arrijali ay fatayatikum mustadhafina sighar, yani watoto wenu ambao ni wadogo. Wantutuhum, na hukukahum, na kwamba wapeni wao mali zao. Kama nilivyosema, ilikuwa enzi za ujahiria, walikuwa wanasema kaifa nutil mala man la yarkabu farsan wala yahmilu silahan, vipi tumpe mali mtu ambaye hapandi farasi wala hawezi kubeba silaha, wala yukatilu aduwan, wala hapambani na maadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akakataza, akasema wapewe mirathi hata kama wana nguvu. Na Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wama tafalu min khairin, na lolote mnalolifanya katika khairi, fa inna Allaha kana bihi aliman, Mwenyezi Mungu kwenye hilo jambo anafahamu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye khairi. Khairi yoyote unayoifanya utalipwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Mwenyezi Mungu anaendelea katika aya inayofuata, anasema wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan au iradan, na anasema wa in imra'atun, na mwanamke khafat min baliha, akiogopea au akiona kutoka kwa mume wake nushuzan, magombano, ugomvi, au iradan, au akaona kuna kutengana, fala junaha alaihima an yusliha, hakuna ubaya juu yao kuleta sulhu bainahuma wa sulha, kuleta sulhu baina yao. Wa sulhu khairun, na suluhu ni jambo bora. Wa hudhirati nafsu al-anfusu shuh, na zimependezeshwa nafsi ubahili. Wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabir, na kama mkifanya wema na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Mwenyezi Mungu juu ya yale mnayofanya ana habari. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kisa kizuri kabisa kwamba wa in imra'atun, na mwanamke khafat min baliha nushuzan, akiogopea kutoka kwa mumewe magomvi magomvi, au iradhan, au kutengana.
Fala junaha alayhima, yani mwanamke akiona kuna ugomvi, yeye na mumewe kuna magomvi mara kwa mara, au iradhan, au vile vile kuna nini, kuna kutengana. Aya hii inafafanua kwamba yani ilikuwa mwanamke, kwa mfano mwanamke, maana yake ni kwamba mwanamke ilikuwa mtu mfano ana wake wawili, akawa sasa kutokana na kupata mke mdogo, yule mke wa kwanza akawa hampendi. Kwa hiyo mke akaona ile hali kwamba huyu mwanamme sasa hivi sijagombana naye, lakini anaonesha kwamba hata kuniangalia. Khafa min baliha, mwanamke akishagundua ile kutoka kwa mumewe kwamba mumewe sasa hivi hampendi kulingana na kwa sababu ana mke mwingine, au nushuzan, au wakati akaona kuna magomvi yasiyo na msingi kabisa, au iradhan, au anampa mgongo, yani hata akienda hivi hawezi kumwangalia sana. Tuko pamoja? Anasema kwamba mwanamke ana haki ya kuzungumza na mumewe kwamba tatizo nini, unaona? Au kwa sababu umepata chombo kipya, basi kaa kule siku 4, njoo huku siku 2. Au iradhan fala junaha alayhima an yusliha, hakuna ubaya kufanya sulhu. Wa sulhu khaira, na kufanya sulhu ni jambo bora. Khairun wa sulhu khairun, na kufanya sulhu ni bora. Lakini akasema uhudhiratin al-anfusu shuh, nafsi zimepambiwa ubakhili, kwamba mtu alikuwa na mke mmoja, kati na mke mmoja anamtunza vizuri, kapata mke wa pili, kule kumenoga, anaanza kuona tabu kupeleka matumizi sawa sawa, anaona kama upande ule kupeleka matumizi anapoteza na pesa, kwamba jitu lenyewe silipendi, alafu naligharamia. Tuko pamoja? Tupo eh? Sasa mwanamke pale anaweza kutaka sulhu, wa sulhu khairu, na kutaka sulhu ni jambo bora. Wa udhirati anfusul shuh, nafsi zimependezeshwa kufanya ubahili, yani nafsi katika maumbile yake. Yani mtu ukiona ni mkarimu, maana yake anapigana na nafsi yake. Nafsi zinapenda kumiliki kila kitu mtu awe nacho yeye, na hata alichonacho kutoka inataka iwe ngumu. Hiyo ni maumbile ya nafsi. Wale ambao wanakuwa wakarimu na wenye kujitolea wamepigana na nini? Na nafsi zao. Anasema wasulhu khairu wa udhiratil anfus wa in tuhsinu, kama mtafanya wema, yani mkawafanyia wanawake wema, kwamba wacha hapana, lazima nifanye wema. Wa udhira, wanasema wa in tuhsinu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabir, na kwa Mwenyezi Mungu bila shaka, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana amekuwa, bima ta'maluna khabira, amekuwa kwa yale ambayo nyie mnafanya, ana habari juu ya yale mnayoyafanya. Katika maisha hili jambo ni kawaida. Sisi wengine hatujabahatika kuwa na wake wawili, lakini wanajua wale ambao wanao kwamba hawawezi kuwa sawa. Lakini inaweza ikatokea mtu akawa ndio hivyo, anampenda mmoja kuliko mwingine, na yule mwanamke akawa anahisi kwamba tatizo nini? Anaona sasa hivi tabu kutoa matumizi, basi anatakiwa kufanya sulhu, kukaa naye, kuongea. Na hilo jambo akifanya sulhu ni jambo la kheri kabisa. Na Mwenyezi Mungu akatahadharisha kwamba kwa hakika nafsi zimeumbwa zinapenda kuwa na ubahili. Akamalizia Mwenyezi Mungu anasema wa in tattaku wa in tuhsinu, kama mkifanya wema, mkawafanyia wanawake wema, watataku, lakini vile vile mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fa inna Allaha bima ta'maluna, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mnayafanya ana habari. Maneno haya yanazidi kujirudia, fa inna Allaha bima ta'maluna khabira, kwamba Mwenyezi Mungu kwa yale mnayofanya anafahamu. Aya iliyopita, wama tafalu min khairin fa inna Allaha kana bihi aliman, hamna chochote mnachofanya katika kheri Mwenyezi Mungu anajua. Msisitizo huu ni kwamba sisi katika maisha yetu haya tunaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusione kwamba kuna sehemu tuko huru unaweza kujificha, na mambo yote tunayofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Hata mahusiano tu ya mtu na mke wake Mwenyezi Mungu anamonita, anajua kinachoendelea, na malaika wake wanaandika, na siku ya Kiyama kitakuja kuoneshwa. Kwa tufanyiane uadilifu, tuwafanyie wanawake uadilifu. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Allah anaendelea kwa kusema walan tastati'u an ta'dilu baina nisai, na hamtoweza kufanya uadilifu kwa wanawake, walau harastum, hata mkitamani sana. Fala tamilu, basi na asimili kulla almaili, kumili kila mwenye kumili, yani kumili upande mmoja. Fatadharuha kalmuallaka, na akamuacha, mkamuacha kama. Jazakallahu khaira, shukran Sheikh. Unaona eh? Fatadharuha, mkamuacha, ukamuacha, fatadharuha, mkawaacha, kalmuallaka, kama mtu aliyetundikwa. Wa in tuslihu watattaku, kama mkifanya vizuri, mkifanya wema, watattaku, na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana ghafura rahima, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwa yale ambayo mnayafanya ni mwenye msamaha na mwenye huruma. Allah anatufundisha kwamba walan tastatiu, kwamba na hamtoweza, naona antadilu baina nisai, kufanya uadilifu baina ya wanawake. Mtu anaweza kuona kuna mgongano, kwamba kuna aya inatufundisha kwamba sisi lazima tufanye uadilifu baina ya wanawake. Huku tena na vile vile kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ambaye ana wanawake wawili au zaidi akapendelea mwanamke mmoja na akamveza, atakwenda bega moja liko juu, lingine liko, kwa maana kwamba kutofanya uadilifu kumekatazwa, kumekemewa kwa kiasi kikubwa. Hapa tena Allah anatuambia walan tastatiu an ta'dilu baina nisai, hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake. Hakuna mgongano, hakuna mgongano. Ni kwamba mtu hawezi kufanya uadilifu katika kupenda. Katika kupenda hakuna uadilifu, lakini katika kugawa kuna uadilifu. Na linalotakiwa kufanyika ni nini? Ni uadilifu wa kugawa, sio uadilifu wa kupenda, kwa sababu kupenda sio matamanio ya mtu. Mwenyezi Mungu ndio ameweka mapenzi ndani ya mtu. Huyu unampenda, huyu umpendi, au huyu unampenda sana, huyu unampenda kawaida. Tuko pamoja? Na wakati mwingine hajakukosea, na wakati mwingine mwadilifu kweli. Tuko pamoja? Na wamama wengi waadilifu wamepata mtihani huo, wanakuwa wale wakorofi ndio wanapendwa sana. Tuko pamoja? Anapendwa mno yule ambaye ndio nani mwadilifu, anadharauliwa moja kwa moja, mpaka anakuwa watu wake wa kuongea naye ni wanaye, watu wake wa kumjulia hali wanaye. Tuko pamoja? Ehe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba nyinyi hamuwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake hata mkitaka sana, lakini fala tamilu kulla almaili, basi na asimili kila mwenye kumili.
Yani mtu akaenda akampenda sana mmoja kiasi kwamba akawa anampa kila kitu, fatadharuha, na akamwacha yule mwanamke ambaye ampendi, kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa. Yani talaka hana wala kuishi maisha ya kindoa hana. Huyu mtu anakuwa kama vile amefanya nini? Ametundikwa, ametelekezwa. Kwa hiyo Mungu anatukataza kwamba tusifanyeje? Tusiwafanyie wanawake hivyo, hata kama. Na ndugu zangu, mtu kama anataka kufanya hivyo afikirie, hivi ingekuwa binti yake ndio anafanywa hivyo, angejisikiaje? Tuko pamoja? Unapotaka kumfanyia mke mambo kama hayo, fikiria kwanza binti yako, kwa sababu moja ya binadamu ambao tunawapenda ni watoto, ambao hatuko radhi kumuona anateseka pasi na sababu, kwa sababu tu kaolewa. Sasa kama vile unavyofikiria kwamba mtoto wangu mimi siko tayari ateseke namna hii, basi vile vile katika wanawake unatakiwa uwafanyie hivyo. Na siku nyingi huwa tunasema kama tadinu tudanu, ukiwafanyia watu ubaya, Mwenyezi Mungu alivyofundi anakuja kukuonja kwenye lile lile ambalo na wewe unalipenda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waadilifu inshallah. Kalmuallaka, kumwacha kama mtu kitu kilichotundikwa. Duniani hayupo, akhera hayupo. Kosa nini? Kukubali kuolewa. Tuko pamoja? Wa in tuslihu, na kama mkifanya wema, watattaku, na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana ghafuran, Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kusamehe, rahiman, na vile vile ana huruma kubwa kabisa. Shekhe wetu naye anatuambia katika kitabu hiki, walan tastati'u, ay lan tastati'u ayuha rijal, kwamba hamtoweza nyinyi wanamme, an tuhaqiqul adli tamul kamilu baina nisai, kwamba kuwa na uhakika, kuwa na mapenzi ya uadilifu wa hakika baina nisai, kati ya wanawake, fil mahabba wal unsu wa istimtaa, katika mahaba, kupenda, lakini na namna ya kustarehe, hamwezi kuwa na uadilifu. Walau harastum, hata mkipupia kufanya jambo hili, ei walau badhaltum, hata kama juhudikum, hata mkitoa juhudi kiasi gani ya kutaka, nataka mimi kwa uadilifu wangu niwapende sawa sawa, hicho kitu hamtoweza. Lianna taswiyati fil mahabba wa mailul qalbi laisa bimiqdari linsan, kwa sababu usawa wa mapenzi, unaona, wa moyo sio kitu kinachoweza, sio nguvu ya mwanadamu, sio utashi wa mtu. Kumpenda mtu au kumchukia si utashi wako. Yaani kuna kuwa yeye pengine kuna nani zako amezigusa, hisia zako, yule mwingine hajazigusa. Tuko pamoja? Fala tamilu kulla almaili, basi na asifanye fala tamilu ay marghubu anha maila kamilan, asimili umili wote. Fatajaluha kalmuallaka, na akamfanya yule ambaye amewekwa kama kitu kilichotundikwa, allati laisa bidhalika zawjin wala mutlaka, anakuwa kama vile si mtu aliyeachwa wala si mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Naam, anaendelea anasema fala tamilu kula almaili fatadharuha kalmuallaka, na asimili kila mwenye kumili, yani kuelemea upande mmoja, mailan kamilan, yani kumili moja kwa moja, fatajaluha, na akamfanya yule kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa, allati laysat bidhawjin au mutlaka, hajulikani. Wa in tuslihu, na kama mtafanya wema au mkafanya sulhu, mkasalihisha mambo. Wa in tuslihu ma madha min aljawr, yale mliofanya ujeuri, kwamba ukakaa naye ukaongea naye kwamba tusameheane, yamekwisha.
Watattaqullah, na mkamcha Mwenyezi Mungu, bitamasuki, kwa kuwashika na kufanya uadilifu. Fa inna Allaha kana ghafura rahima, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamea, amekuwa mwenye msamaha, ghafuran rahiman, na mwenye huruma. Kwamba mtu akiwa alifanya hayo lakini akaamua kujirudi kwamba nilichofanya nimemkosea Mungu, nimemtesa kiumbe wa Mungu, wala yeye hakujiumba, yale alionayo yasiyonivutia wala si utashi wake. Tuko pamoja? Basi anasema fa inna Allaha kana ghafurur rahim, ay yaghfiru ma farata minkum wa yarhamkum, Mwenyezi Mungu anasamehe yale mliokosea, mliochupa mipaka, na anakuoneni huruma. Lakini akaendelea Allah kwa kusema wa in yatafarraka, na kama wakitaka kuachana, yani kufarikiana, yughnillahu, Mwenyezi Mungu yughnillahu kulla min saatihi, atamtosheleza kila mmoja min saatihi, katika fadhila zake Allah. Wa kana Allahu wasian hakima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye wasa, ni mkwasi, lakini hakimu. Yani ikionekana kwamba mwanamme bado amemili, wa in yatafarraka, na wakitaka kuachana, mwanamke awe na confidence tu kwamba yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu hata kama amechuja. Wa in yatafarraka, na kama wakiachana, yughnillahu kulla min satihi, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Watu wangapi wameachwa na waume zao kwa sababu wanaonekana wamechuja, kisha mambo yakawa mazuri, yule yule mme anatamani kumrudia. Tuko pamoja? Na ndio Mungu hapa anasema wa yatafarraka, na kama wakiachana, wakifarikiana, yughnillahu kulla min saatihi, atamtosheleza kila mmoja katika uwezo wake, katika uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba atampa mume, lakini vile vile atampa kipato. Kuna wanawake wengine wanateseka kwa sababu ya majumba, ya mali. Anaona kabisa kwamba asitoke kwenye ile ndoa pamoja na mateso na ushenzi anaofanyiwa, kwa sababu akiondoka atakuwa amepoteza nini? Amepoteza mali. Sasa Mungu anawapa moyo hapa kwamba hata hiyo mali iliyotoka huko, huyo alionayo kapata kutoka kwa Allah. Wa in yatafarraka, na kama wakiamua kufarikiana, yughnillahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza kila mmoja min saatihi, katika uwezo wake Mwenyezi Mungu, katika fadhila zake. Tuko pamoja, katika ukwasi wake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Kwenye Kiswahili kuna tofauti ya ukwasi na ukata. Watu wengi huwa wanafikiri ukwasi ni kutokuwa na kitu. Mkwasi ni yule mwenye kingi, na ukata ndio kuwa hakuna kitu. Unaona eh? Fa inna Allaha wasi'an, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hakiman, lakini Mwenyezi Mungu ana hikma iliyokuwa kubwa kabisa. Anajua kabisa kwamba huyu ili apate fundisho kamnyanyasa mtu, nenda ondoka, na kule anakokwenda anakwenda kupata, maadamu alikuwa kwenye haki, Mwenyezi Mungu ataenda kumpa lililokuwa haki. Kwa hiyo haina haja kumwabudu mtu kwa sababu ya mali zake. Tesa binti yako au anakutesa mwenyewe. Tuko pamoja? Fa inna Allaha wasi'un hakiman, Mwenyezi Mungu ndio ana wasaa. Hivi vitu vyote tunavyopata tunavipata kutoka kwa nani? Kwa Allah, wala aliye nacho hakuzidi chochote katika akili. Tuko pamoja? Akili bwana kitu kingine na mali kitu kingine. Ndio maana matajiri wengi wanaajiri watu wenye akili kuwatumikia. Tuko pamoja? Matajiri wanaajiri watu wenye akili, wenye elimu ya uendeshaji ili wawatumikie. Kwa hiyo akili na kupata ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake yeye mwenyewe kwa kujua.
Kwamba sasa hivi nimpe huyu, nimpe huyu, nimpe huyu. Wa in yatafarraka yughnillahu kulla min satihi, na kama wakifarikiana atamtosheleza Mwenyezi Mungu kila mmojawapo katika wasaa wake Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu wasian hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye wasaa na mwenye hikma iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu, aya za leo zinatupa darsa kubwa kuhusiana na mahusiano baina ya mke na mume. Kama ilivyo suratu hii inaitwa Suratu Nisai, ni sura ambayo inazungumzia hukumu mbalimbali za wanawake au zinazohusu wanawake. Ameanza kutuonesha namna ya haki za watoto wa kike, mayatima na wanawake ambao wanataka kuolewa. Ikaenda Mwenyezi Mungu akaelezea haki zao. Baadaye tukaja katika aya ambayo inazungumzia mahusiano ya mke na mume, pindi mume amnapokuwa anaanza kumdharau na kumuona mwanamke hana thamani kwake. Imekwenda aya hii imekuja mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mwanamke akifikishwa hapo awe na msimamo, na huo msimamo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza. Ndugu zangu, pamoja na kuwa swala hili linahusu wanawake, lakini pia ni darsa vile vile katika maisha yetu ya kawaida, kwamba wanawake kama viumbe dhaifu wanavyoonekana, watu wamekuwa wakiwanyanyasa na kuwafanyia nani yasiyotakiwa kufanyika. Lakini ukichukua hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Watu wenye nguvu huwa wanapenda kuwanyanyasa wale wasio na nguvu, hata kama sio wanawake. Angalia katika familia, inawezekana mmerithi mali wote ni wanaume, lakini ikatokea mtu mmoja ana kazi ya juu, unaona, na baba ameacha mashamba mengi, huyu mwingine pengine teja au pengine ni mtu yupo kusoma hajasoma, hamiliki kitu kikubwa, hana familia. Yule ambaye ana kazi kubwa na ana elimu kubwa anataka hata kile kidogo cha yule mwenzie afanye nini? Achukue. Tuko pamoja? Mzazi kaacha mashamba, kaacha magari, huyu anaona kwamba yeye kwa sababu ndio ana kazi nzuri, ndio anajuana na wanasheria, anajua prosesi zote, anamnyang'anya mwenzie. Kwa tabia ya kupenda kuwadhulumu waliokuwa wanyonge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipiga vita sana. Na hivyo si katika tu mambo ya familia, bali yanakuja mpaka katika jamii pana, mpaka mataifa makubwa. Wewe kuwa na dhahabu katika nchi yako ni kosa. Wanakuletea vita, wanakuletea kila kitu. Tuko pamoja? Watu wenye nguvu wanazoea kutaka kuwanyang'anya na kuwafanya wale wasio na nguvu kwamba wasiwe na kitu. Yaani anatamani hata kile ulichokuwa nacho kidogo nacho usifanye nini? Usiwe nacho. Ndio unakuta nchi zetu zinanyanyaswa, zinaonewa, zinafanya nini? Kisa nini? Kuwa na vitu vizuri wale wenye nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii kama kesi study ametuletea wanawake kwamba tusiwanyanyasi kwa sababu hiyo, lakini vile vile hata sisi kwa sisi tusinyanyasane kwa sababu mtu ni mnyonge. Tuko pamoja? Tusinyanyasane. Uislamu unatafuta uadilifu, unahitaji mtu yoyote apate haki yake, na manyanyaso yako katika sura nyingi. Manyanyaso mengine ni kama hivyo kuchukua mali, lakini manyanyaso mengine hata mtu wazo. Niliwahi kushiriki darasa moja Dar es Salaam kwa shekhe ambaye siwezi kumtaja. Kwa bahati mbaya nilikuwa kwenye darasa ile nasoma na matajiri, mataikuu wa Dar es Salaam, ndio tunakaa pale tunasoma darasa la fiqh. Sasa mtihani uliokuwa ni kwamba inapotokea anauliza yule mwenye nafasi, ndio maswali yanajibiwa wasa na vizuri. Tukiuliza sisi inakuwa tabu, na wakati mwingine hapendi kabisa kuulizwa. Tuko pamoja? Sasa manyanyaso katika jamii zetu yako kwa sura nyingi. Katika sura yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza tusinyanyasane. Tuko pamoja? Wanyonge wasinyanyaswe, sauti ya kila mmoja isikike, na ikisema iangaliwe hoja, isiangaliwe nani Katoa hoja. Tuko pamoja ndugu zangu? Huu ndio Uislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Na hata ile wala tansatu an tadilu baina nisai, na kwamba hamwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake hata katika maisha ya kawaida yasiyohusu wanawake. Vile vile hatuwezi sisi kuwa na uadilifu wa moja kwa moja baina ya watu. Mimi naweza nikampenda shekhe hapa, tuko pamoja, na nisimpende huyu hapa, lakini nachotakiwa kupenda ni kitu kiko juu ya nafsi yangu, lakini kufanya uadilifu ndio jambo ambalo aliamrisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tunatakiwa tufanye uadilifu baina ya watu, na kufanya uadilifu ndio akrabu litakwa, ndio mtu anakuwa karibu na nini? Na ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndio baadhi ya faida ambazo tunazipata. Mwisho kabisa katika hii aya ya mwisho kwamba watu wakiamua kuachana, basi Mwenyezi Mungu atawatosheleza. Hii inakuja hata katika mambo ya kawaida kwamba mtu anaweza kwenye ajira ananyanyaswa nyanyaswa pasi na sababu, mwenzie ndio anapendelewa. Usiwe mtumwa. Mwenyezi Mungu hajaandika kwamba riziki yako lazima iwe pale. Utu wako ni bora sana. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu atakupa sehemu nyingine. Usipoonesha njia ya kutoka utateseka na utakufa pale, lakini ukitoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe na confidence, awe na imani, ajiamini, lakini vile vile awe na trust kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mfanyaji na hawa watu tunashirikiana tu. Tuko kwa pamoja eh? Ikionekana mtu afati misingi, anza shughuli, Mwenyezi Mungu huko unakokwenda atakufanyia vyepesi zaidi. Ni wangapi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefukuzwa Maka, anakwenda kwenye kilima, anasema ya Maka anti biladi ahabu ilaika, mimi hakuna mji na kupenda kuliko wewe. Laula an yakhrajuni, kama wasingenitoa, matarakaka abadan, nisingeondoka mimi milele. Yani analia, anauambia mji wa Maka kwamba we Maka, mimi nakupenda kuliko mji wowote katika dunia hii. Kama sio watu wa mji huu kunitoa mimi, kunifukuza, nisingekuacha. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammadin amekwenda Madina kule, amekwenda kwa mfalme, kaondolewa kwa dhalala, watu wanataka kumuua. Katika kikao chake walisema kwamba tumtoe, tumuue au tumfunge. Yule ibilisi akaja pale akatoa wazo kwamba huyu tumuue, mkimfunga watu watamfungua, mkimpeleka mbali yeye atakuja kupata nguvu kule, atarudi. Alilotabiri ndio hilo hilo lilitokea, lakini mkimuua mtakuwa mmemaliza habari. Wakaamua wamuue. Kumuua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru. Tuko pamoja? Kwa na sisi ndio tuko hivyo hivyo, tuishi maisha hivyo. Fanya ishi na watu kwa vizuri, kwa yale ambayo wanayatenda. Ikitokea matendo yale yameshindikana, tafuta njia, na huko Mwenyezi Mungu unakokwenda anaweza kukunusuru ukapata iza na ukapata hadhi iliyokuwa kubwa kuliko ile ya mwanzo. Tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu.